Haya bwana, majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki, ambako unasikiza ni Baraka 16 ya Baraka 1 TV, na mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP, mzee wa Ngwasuma, ambaye niko nakurushia haya matangazo all the way from DRC, na pia unasikiza matangazo yetu kupitia Mutula FM kutoka maeneo ya Shabunda. Kwa hiyo ndugu jamaa na marafiki wote ambao mko maeneo ya Shabunda, endeleeni kusikiliza matangazo yetu kupitia Mutula FM. Saa 6 unakuwa unasikiza matangazo hii kupitia Mutula FM ya Baraka 16. Na katika yale ambayo tutazungumza kipindi hiki ni kipindi maalum kwa ajili ya kuweza kuwa nafanya éveil patriotique, vile vile conscience ya Wakongole kuweza kuirudisha nyuma, na pia tunakuwa tuko nafasi ya kuweza kufungua mémoire ya Bakongole vis-a-vis na situation tuko tunapitia. Tunajua kwamba nchi yetu imepitia mambo mengi sana, na haya mambo mengi ambayo tumepitia, tuko na uwajibu na jukumu la sisi Wakongomani kuweza kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kufaire avancer pays, kuitoa mufaso moja kwenda nayo mufaso nyingine. Nitazungumzia kuhusiana na alichokizungumza Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo vis-a-vis na agression ya Rwanda, na vile vile tutamsikiliza mzee Laurent Desire Kabila wakati anazungumzia kuhusiana na agression hii hii ya Rwanda, les mêmes causes, les mêmes effets, les mêmes erreurs, na pia production yake leo resultat inakuwa iko ni ile ile, na vile vile nini ambacho kiko kinaendelea Minembwe mpaka sasa hivi. Kwa hiyo katika hivi vitu vitatu vikubwa ambavyo tutazungumzia siku hii ya leo kwa kipindi hiki cha saa 6, kitakujenga na kitakurudisha pia nyuma na uelewe cause ya hii vita tuko tunapigania nayo, ambayo ni vita yenye iko injuste, tuko impose vita na armée rwandaise pia armée ugandaise na complicité ya quelques pays membres wa Union Européenne na hata pia quelques pays aussi asiatiques zinahusika na pays za Moyen Orient pia zinahusika na huu mchakato wa vita ambayo iko mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kupata habari zetu zote, like pia subscribe Baraka One TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok. Unapo like na kufollow page zetu itakufanya kuwa na kuwa mtu wa kwanza kupata haya matangazo yetu kila wakati. Tuko tarehe 19 mwezi wa 6 2026. So karibuni sana. Aya, kabla ya kuzungumza kuhusiana na mzee Laurent Desire Kabila, kabla ya kuzungumza kuhusiana na Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, nikuletee briefing fupi ya Minembwe. Minembwe mateka wamejisalimisha wengi wa M23 Twirwaneho, na huku kina Mavugo. Mavugo uko wapi Mavugo? Mavugo urihe Mavugo? Turakundorera Mavugo urihe Mavugo wagiehe Mavugo? Mavugo. Vous savez, il y a les gens bon, turudie kwa Kiswahili na Lingala. Bomoni bandeko na ngai. Toza na batu oyo bakanisaka ke bango nde bazalaka au-dessus de tout. Kuna watu wenye wanawazaka ke wao ndo wako juu ya kila kitu. Ngai nabandaki koloba na yo Mavugo, nayebisaki yo Mavugo, Mavugo uko natia kelele kuma réseaux sociaux, oh, ba FARDC, ba clochard, basali boye, basali boye, ba wazalendo, ba mai mai, basali boye, biso awa nde tozali bakolo bilanga, bakolo mboka, bakolo boye boye, kobima Minembwe eza impossible, wana eza rêve, ekosalamaka jour ata moko te, o boye boye. Mavugo, Mavugo, Fidele Gatuzo, hein? Bino kaka babandaki kokosa bino. Moise Nyarugabo na Azarias Ruberwa babandaki kokosa bino. Na communauté nyonso ya bino bazokosa bino. Est-ce que bozo réfléchir ube babandaki ko réfléchir ke Minembwe ekotikala kaka libela epai na maboko na bino? Wana eza leta ya wapi? Ni nchi ya wapi kwenye utakuta parti moya, sehemu moya aseme ibakie kuwa dirigée na watu fulani? Ni kitu ambacho hakiwezekani. Bo, mtanisikize Kiswahili yangu inakuwa iko na mchanganyiko, naongea Kiswahili safi na Kiswahili ya Kongo. Kwa hiyo inakuwa niko nachanganya usi na Lingala ndani juu tupate ladha ya Kongo. Hii mimi naitaga iko ni Swahili facile. Ni Swahili yenye iko facile kwamba nikiwa niko naongea Mswahili wa Tanzania Atanisikia na atanielewa. Kenya pia atanielewa, Uganda, Rwanda watanielewa na Burundi vile vile watanielewa, South Africa watanielewa na Congo pia wataelewa, parce que toloba monoko ya mboka. Vous savez, au Congo tuko na quatre langues nationales: Kiswahili, Kikongo, Kiluba pamoja na Lingala. Et alors, wakati M23 iko na jinadi inajipiga kifua Minembwe kusema kwamba oh, Minembwe hatutatoka, Minembwe ni yetu, oh, Minembwe ni yetu. Mpaka kuna wengine wanakwambia Minembwe tutatengeneza aéroport kubwa, Minembwe tutaweka visa za Minembwe, unaingia Minembwe fo uko na passport. Passport Minembwe. Bandeko na ngai, mwache armée itwe kuwa armée nationale. Armée ni nationale tu. Jeshi ni la nchi. Leo hii M23 iko mu madifficulté Kaziba na ni Minembwe, na nikwambie tu nikupe itinéraire sasa gisi tutabafanya, gisi tutabakwense. Itinéraire ya kubakwense iko namna gani? Wakati si tunaona gisi tumepiga M23 Minembwe, imekimbia Minembwe, banaanza kuwa nasemea kule, imbwa zinaanza kuwa nasemea kwa mbali. Sasa hivi bo sijui ni bakonseye kwamba tuwe tunabaita maimbwa juu Felix alisema après kumuua fils digne du pays, baada ya kumwelimine mzee Laurent Desire Kabila, mtoto wa nchi, bakatia imbwa pale juu ya kuwa na watumikia. Donc bale bote wenye balikuwa tupiga na ile imbwa ni maimbwa. Ya Felix sasa ananipaga raha huyu wana huyu. Ya. Felix yo za mutu Felix na Donald Trump ni sawa sawa. Si s'agit ya koloba kaka alobaka anasemaga juu usikie, na ile ma attitude za Felix ndo zangu vile vile. Kama nikuita mtu imbwa juu unajua mtu normal akifanya geste za kikuku mwite ni kuku, akifanya mageste za kiimbecile mwambie uko imbecile, akifanya mageste za ukulanina mwambie uko kulanina. Kwa sababu gani? Kwa sababu anafanya vitu vya ujinga, mwite mjinga. Unaona? Kwa hiyo itinerary iko hivi. Yeah, hii ni siri ya ndani, lakini inabidi tuchangie. Vikosi vyetu ambavyo vilipanda mumilima hii au plateau, hii mwa plateau ya Uvira vinapiga mkaba mzito mpaka kufikia njia za kushuka Lemera kwenda kabisa mpaka njia za kushuka Nyangezi kwenda Kaziba. Kwa hiyo M23 kisibiko mu kukimbia bana disparaître munatiri abatashuka huku chini. Nasikia watu wanasema sele Lweba kulionekana ba M23 benye biko na ba M23 batwigwane biko na kimbia bana jiintroduire mo pasteur. Of course. Si nibambiaga hivi kumbe na namjui. Balivula mateni bakavala manguo banakuwa ni ba pasteur. Sasa hivi mtoto ba pasteur ya mingi ya Kinyarwanda. Tubaite Banyamulenge kwanza anatanda, si ndio? Yeah, tufanye hivi kwanza anatanda. Mtaona ba pasteur ya mingi ba Kinyamulenge mi watakuwa wanashuka bo hivi sikuwa deja njia ya Mikenge, Bibokoboko, wapi kule kote Makalingi, Minembwe. Utaanza ona sasa bapasteri kutoka Minembwe kushuka Baraka, bapasteri kutoka Minembwe kushuka Lweba, bapasteri kutoka Minembwe kushuka Lusenda. Tutaanza kubaona mwima siku tu hapa bapasteri, mjue aba jamaa ndo wale wale, lakini sisemi kwamba mujiatake kwa wao. Anaenda kuwa anajifanya pasteur mesa anaingia mu mitego anafanya man'importe quoi, et alors c'est à vous de voir. Lakini situation yenye iko Minembwe ndo yenye gisi iko inaenda mateka walikamatwa, silaha nyingi zilikamatwa, na nawaahidi kwamba Baraka 1 TV mtaiona Minembwe hivi karibuni, mtaiona Minembwe very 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 soon we be there. Ni kwenda kufanya kile ambacho kinastahili kufanywa ili kuweza kuleta mshikamano ambao ni wa nguvu Na wenye kuwa na mantiki ili kuweza kuboresha mambo yote yakae vile ambavyo yanatakiwa yaweze kukaa. So ndugu zangu, msiwe na wasiwasi kwa sasa hivi. Minembwe iko sécurisée, Minembwe iko chini ya utawala wa FARDC na Wazalendo. Minembwe jeshi liko pale, Minembwe serikali imechukua nafasi yake. Poursuite ni kuwafuata magaidi wa M23. Haya, mambo mengine yote tutakuwa niko nawaambia kulingana na hali gisi iko na izidi kwenda polepole Minembwe. Swala la agression. Hebu kwanza msikilize mzee Laurent Desire Kabila.
Que le Congo a besoin d'un dirigeant faible. Kabila est trop fort. On lui dit, faites ceci, il refuse. Et qu'est-ce qu'on nous disait de faire? On informait à tous ceux que nous avons rencontrés qu'il ne faut pas confondre l'agression venue de l'extérieur et ce qu'ils appellent être la rébellion interne. Tout le monde sait que 3 semaines après que les agresseurs aient lancé leurs troupes contre notre territoire, ces envahisseurs parlaient encore moins de rebelles. Ce n'est qu'après qu'ils se soient rendus compte qu'ils ne peuvent pas renverser le gouvernement légitime du Congo après 3 semaines de résistance, qu'ils ont accouru à une tactique célèbre, vraiment ordinaire dans le monde politique, recruter beaucoup de farfelus un peu partout. Et ils ont créé ce que maintenant on s'accorde à appeler une certaine rébellion. Ces gens, tout le monde les connaissent. Nul n'a vu le pauvre Wamba qui était à Dar es Salaam à l'université physiquement affaibli, avoir la force de commander même deux soldats. Personne ne l'a vu. Il n'y a jamais songé d'ailleurs. On a vu Zaidi Ngoma, prisonnier, pardonné, malade, l'UNESCO m'écrivant d'avoir pitié de cet homme, et je l'ai confié à mon directeur de cabinet ci présent et à l'autre pour qu'on l'accompagne à l'avion. N'est-ce pas, monsieur? Et tout cela dans une chaise roulante. Quelques jours après, ce monsieur est dit être un général, avoir une armée, et je ne pense pas qu'en France, on lui a donné une armée. Il n'avait pas d'armée en France, il n'en avait pas au Congo. Ce sont ces gens-là que les envahisseurs disent qui sont devenus des responsables d'une rébellion. Les autres, vous les connaissez, nos frères, qui ne tarissent pas d'ardeur, bien qu'ils ont été pendant plus de 30 ans au pouvoir, refusent de prendre le congé et veulent continuer à nous faire voir ce qu'ils ont déjà fait voir à tout le monde. Ils ont nom Tambwe Mwamba et autres. Et lui aussi, je pense, vous qui êtes ici, parce qu'il a toujours été ici, vous ne connaissez même pas qu'il a un seul bataillon. Vous ne pouvez pas l'avoir ici, non? L'a-t-il ici, là? Non. Dans quelle forêt ici? Où est-ce qu'on fait le maquis ici? Alors, vous vous présentez comme des généraux d'une armée qui s'est révoltée contre Kabila.
Pas contre Kabila, bien sûr, il se trompe. Mais tout ce que nous disons, ces frères-là ont été utilisés par les envahisseurs pour cacher leur motivation. L'agression, vous connaissez, a une motivation économique. Tout ce pillage fait à l'Est, là, des mines, de café, mais c'était la raison de nos mésententes avec nos anciens alliés. L'autre motivation, c'est de prendre le peuple congolais pour un peuple mineur, lui dire ce qu'il doit faire. Et Museveni l'avait dit à la délégation des ministres des Affaires étrangères de SADC que le Congo a besoin d'un dirigeant faible, Kabila est trop fort, on lui dit faites ceci, il refuse. Et qu'est-ce qu'on nous disait de faire? De donner à Museveni et à ses frères des concessions. Parce qu'ils s'y trouvaient déjà. Je ne sais pas s'ils coopéraient avec les autres, le Mobutistes avant. Ils avaient des concessions. On leur disait maintenant, allez régulariser votre situation au ministère des Mines. Pour eux, c'était là des insultes. Ils avaient droit d'avoir des concessions au Congo. On a dit, monsieur, c'est pas possible. Droit de frauder les cafés, le bois, la papaye, l'or. Et comme on ne pouvait accepter que ces choses se fassent autrement que par le canal légal établi, c'était une source de mésentente. Enfin, l'expansion territoriale, notre motivation. L'Empire Hima-Tutsi a besoin de territoires, des terres congolaises. Et vous savez que nous ne sommes pas d'accord. Je viens d'apprendre ici, je viens d'apprendre que vous n'êtes pas d'accord non plus. Alors, c'est cette guerre qu'on nous impose est une guerre injuste. Nous devons la dénoncer. Nous sommes venus la dénoncer parce qu'il y avait une duplicité dans l'attitude de beaucoup de pays de la communauté internationale. Vous savez, même si le progrès est déjà fait pour reconnaître que nous sommes victimes d'une agression, mais cette attitude est tellement molle, elle n'est pas énergique. C'est une attitude qui ne va pas jusqu'à l'exigence de parce que vous avez reconnu, ils l'ont fait eux-mêmes, que vous êtes sur le territoire congolais et personne ne vous y a invité. Retirez-vous. Cette exigence est importante dans notre cas. Il faut rappeler que ce sont des pays membres de l'ONU, membres de l'OUA, qui avec leurs armées ont envahi la terre congolaise. Dans le cas de Koweït, tout le monde sait, on n'a pas demandé aux Koweïtiens de discuter avec les Irakiens. Nous avons vu, tous, une armada pour aller rétablir l'ordre. Dans notre cas, on vous dit négocier avec l'agresseur. Tous les exemples qu'on a donnés, dire à une victime de quoi? Dans le croc de crocodile, de négocier avec le crocodile qui veut le dépiécer, ce n'est quand même pas de l'indulgence de la communauté internationale.
Aya, unasikiza mzuri sana maneno ya mzee Laurent Desire Kabila.
Hii vita yenye tuliwekwa ni vita yenye iko injuste. Sisi Wakongole hatukustahili kuvivre mwi vita juu ya maminerais zetu, macarrés miniers. Bakamuua mzee Laurent Desire Kabila. Après pale Hippolyte Kanambe aliingia ku pouvoir, akabapatia bile benye balikuwa nataka. Unasikia? Balisema ke Kabila est trop fort. Kwa hiyo tukimwachia huyu, il faut tutafute president mwenye iko faible, mwenye bataweza kuwa na diriger. Ndio akamtia Hippolyte Kanambe pale. C'est pourquoi le président actuel alimu considère comme un chien, c'est un chien. Kwa sababu imbwa ndo unaweza kuwa imbwa ndo wanafuga kunyumba, unaifuga, unaikulisha gisi unataka, unaifanya gisi unataka, utaipeleka kwenda kwenye mawindo, inaenda inakuwindia, inakuletea nyama na haitakula mwile nyama. Ushaelewa? Ndo gisi Hippolyte Kanambe alikuwa anatumikishwa na Museveni pamoja na Rwanda. Bo, tuko mu collaboration na Museveni, lakini ili nitalizungumzia saa 9. Tuko na maana yetu kubwa ya kuwa na Museveni. Tuko na Museveni leo juu ya kuaffaiblir Rwanda, lakini kesho pia hatutakuwa na Museveni tena. Kwa sababu gani? Museveni tunampa vitu vingi kwanza juu ya kumwattirer. Tutazungumzia hivyo hivyo kwa siku za kwenye kipindi chetu cha saa 9. Kwa hiyo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo kwa kazi yenye iko nafanya sasa hivi, iko naenda na dévoiler masecrets zenye zilikuwa cachées za M23, Twirwaneho, Red Tabara, Hippolyte Kanambe na serikali yote yenye ilipita miaka ya zamani. Leo hii Felix anasimamia misingi ya taifa. Felix analeta unité nationale. Felix analeta cohabitation. Felix analeta cohésion. Felix anatengeneza nchi kwa misingi yenye inastahili. Embu angalia hii, nisikilize kwa makini, utafanya comparaison na utaelewa kwamba Felix iko vizuri. Siko hapa kuwa membre wa UDPS, siko hapa kuwa mcabinet ya Felix, lakini kemi naona ndio mimi nazungumza. Tuko tunapigana na M23 na magroupe zingine, lakini Felix ali dispatch vitu kulingana na gisi vinatakiwa viende. Ministère ya intérieur mina ministère ya défense biko nafanya kazi yabo vis-à-vis na sécurité na armée tusa juu ya nchi, na kazi inaenda vizuri sana. Ministère ya extérieur, I mean ministère ya affaires étrangères, Madame Kayikwamba na balozi wetu wako wanafanya kazi yao vizuri, diplomasia nje zinaenda vizuri sana, relation banatafuta bawekezaji nini, mambo inaenda bien, hakuna problème, hakuna souci. Ministère ya éducation primaire, secondaire et professionnel, e bwana, masomo inaenda vizuri bila shida. Ministère ya masomo ya supérieur ESU, vyuo vikuu viko vinajengwa, wanafunzi wanawekwa vizuri, mafrais académiques ziko zinaenda zinakuwa réduit petit à petit, na kila kitu kinaenda jinsi kinastahili kiende. Ministère ya agriculture, élevage, vitu gani, Muhindo Nzangi, nini, kilimo tusa. Donc tuseme kwamba ministère ya transport, Jean Pierre Bemba, maavions ziko zinanunuliwa, maaéroports ziko zinajengwa, mabarabara ziko zinajengwa. Tuseme ndugu zangu, ministère ya infrastructure, barabara zinajengwa. Tuseme hivi kwa kifupi, licha kwamba tuko tunapigana, tuko muvita, lakini kila kitengo, kila ministère, kila wizara iko inafanya kazi yake jinsi inastahili kufanyika, malgré détournement za baadhi ya watu wenye roho mbaya, lakini asilimia kadhaa za kazi ziko zinafanyika. Hebu fikiria, ingoseme hii contexte tuko ndani muvita, ndo contexte yenye Kanambe iko naongoza nchi, kama kila kitu kinakufa, kama kila kitu kinakufa. Angalia tu mu année 2000 wakati anaingia kwa pouvoir 2001, 2002, 2003, qu'est-ce qui s'est passé? Hakuna kenye kilikuwa kinafanyika zaidi tu ni vita, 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 hakuna, hakuna, hakuna. Mais leo communication entre Kinshasa na Goma iko, balimu benye biko Goma ba serikali biko napokea, benye biko Bukavu, malgré kwamba kuna wakati zinachelewa, lakini quand même volonté iko. Kwa hiyo tuseme kwamba Hali yenye iko inaendelea sasa hivi ndani ya nchi hii sio mbaya, angalau Felix anajitahidi. Tukutanane majira ya saa 9. Nitakuwa na mengi sana kuhusiana na hii debate, nitaifungua kwa vizuri kwa sababu ndo tuna muda mzuri tukiwa tuko na Rafael Roger Seko. Bye bye.